Ni siku ya kimataifa ya kufikiri, yani World Thinking Day, na tunaangalia athari za teknolojia kwenye kufikiri. Inaongeza uwezo wa binadamu kufikiri ama inaweza kupunguza kwa namna moja ama nyingine watu kuwa na fikra tunduizi ama kuwa kwa kile ambacho kwa kimombo wanasema critical thinking, kufikiri kwa kina, kufikiri kwa mapana. Ikiwa mara hii tunaona teknolojia zimerahisisha mambo, ukitaka kuandika mathalan proposal ama pendekezo la mradi, unaweza tu ukaingia kwenye mtandao, sijui niseme moja kati ya teknolojia ChatGPT, ukaandika unachotaka kuandika, basi ikakuletea yote kwa mtiririko wake, ama ukauliza jambo tu ukapata majibu. Sasa haya mambo ya kurahisishiwa binadamu kupata majawabu kupitia teknolojia, kwa namna gani itaathiri uwezo wake wa kufikiri? Itaongeza ama itapunguza uwezo wake wa kufikiri? Ndio ambacho tunakitazama katika siku hii ya kufikiri duniani. Tutakuwa na Jackson Koi ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika masuala ya falsafa na maadili, lakini pia moja kati ya wadau muhimu na wachambuzi pia wa masuala haya. Karibu sana Jackson.
Asante sana.
Nafurahi sana kuwa na wewe.
Nafurahi pia.
Ni siku kubwa kwa binadamu kwa sababu kila binadamu moja kati ya sifa yake ni kufikiri. Wanasema a human being is a rational being.
Mhm.
Kwa hiyo sifa ya binadamu ni kufikiri, tofauti na viumbe wengine.
Mhm.
Kwanza tuanze kwa kupata tafsiri. Tunapozungumzia kufikiri ni nini?
Sawa, asante. Nafikiri kabla sijajibu hilo swali, labda tuangalie historia ya hii siku ya World Thinking Day ili tusiweze kuchanganya na World Philosophy Day.
Ndio.
Kwa sababu wanaotutizama na kutusikiliza wanaweza wakaona kuwa ni siku ya leo ni all about philosophy. Hapana. World Thinking Day sawa, kuna neno kufikiri pale.
Mm.
Lakini historia yake ilikuja ni kama ilikuwa ni kwa ajili ya kuhamasisha tuseme usawa wa kijinsia, so gender equality.
Ndio, ndio.
Lakini kwa nini iliitwa World Thinking Day? Kwa nini baadaye iliitwa World Thinking Day wakati ilikuwa inahusisha zaidi masuala girls na wanawake?
Yes.
Thinking hapa ilitumika kama kujali. Nitoe mfano rahisi, mtu anasema hebu nifikirie au mfikirie mwenzako, au hebu bwana mfikirie yule katika hali yake. Yaani jiweke mwenyewe katika ile nafasi ya yule mtu mambo anayoyapitia.
Ndio.
Sasa kwa sababu bado thinking inaweza ikatumika katika muktadha au tofauti, lakini thinking bado ni swala la kufikiri. Lakini kuna kufikiri juu ya kufikiri, hiyo ndio reasoning. Na kufikiri juu ya kufikiri ndio critical thinking hiyo, tafakari tunduizi
Yeah. Kufikiri juu ya maana yake nini?
ya kufikiri, kwa sababu kila mtu anaweza akafikiri, lakini sio kila mtu anaweza akareason. Umeona?
Kwa hiyo kureason ndo kufikiri juu ya kufikiri.
Kufikiri juu ya kufikiri au thinking about thinking ni kwamba unaenda zaidi ya kufikiri kwa kawaida.
Maana yake nini? Unamaanisha?
Mimi naweza nikamwona tu huyu
Mm.
ni mwanamke, lakini nikifikiri, nafikiri hivyo, lakini nikifikiri zaidi ya kufikiri ni kwamba ni mtu, human being, ana haki sawa na watu wengine, ana mahitaji ambayo pengine si tofauti sana na kwangu.
Ndio, ndio.
Huko ndo kumjali sasa. Umeona? Kwa hapo kuna vitu viwili. Sasa falsafa hapa pia inaingia kuwa, kwa sababu falsafa ni muunganiko wa vitu vingi. Kuna swala la kujali ambalo ndo swala la kimaadili.
Mm.
Sasa nimeona tunazungumzia siku ya leo kuhusu mambo ya teknolojia.
Teknolojia.
Mm.
Sasa hapa zaidi nafikiri cha msingi ni kuangalia si teknolojia madhara yake zaidi, kwa sababu ina faida kubwa zaidi, lakini namna tunavyoitumia inatuathiri vipi?
Ndio.
Umeona, namna tunavyoitumia inatuathiri vipi? Ndio maana sasa eneo la falsafa linaloingia hapa tutazungumzia ethics ya matumizi ya teknolojia. Maanake teknolojia Ni matokeo ya kufikiri.
Ndio.
Umeona, watu wamefikiri sana wakaja na labda suluhisho la tatizo fulani kwa urahisi.
Ndio.
Lakini sasa kumekuwa na misuse ya hizi teknolojia. Umeona? Sana na misuse sio ya teknolojia, vitu vingi sana. Umeona? Sasa hapo ndo tunarudi sana.
Kwa maana yake ni kwamba hizi teknolojia tunazozungumzia, akili mnemba, AI, sijui ChatGPT, ni matokeo ya mwanadamu kufikiri, sio?
Ndio. Matokeo ya mwanadamu kufikiri.
Sasa wasiwasi uliopo ni kwamba kuna ambao wamefikiri, lakini sasa kufikiri kwao kutakuja kusababisha wengine wasifikiri.
Wengine wasifikiri.
Kwa maana ya kwamba watakuwa wanategemea, yani kuna binadamu wanategemea wenzao wafikiri kwa niaba yao.
Okay, kwa sababu ukiangalia hata historia ya sayansi na teknolojia, hasa kwenye tuseme kuna kipindi cha Renaissance period ambapo kulikuwa kuna revolution kubwa sana ya mambo ya sayansi na teknolojia. Sayansi katika mambo mengi, wale wachache waliokuwa na vipaji waliweza kuja na suluhisho mambo mengi.
Ndio.
Si tu sasa hivi tunazungumzia umeita akili artificial intelligence, akili mnemba, wengine wanaita akili bandia na nini.
Mnemba. Mnemba.
Lakini hata huko mwisho.
Akili bandia sio sahihi, sahihi ni akili mnemba.
Okay. Sasa mambo yote yaliyogunduliwa kutokana na maendeleo ya sayansi tutasema sasa kuwa yamesababisha wengine wasifikiri. Umeona? Hapana. Wale wanafikiri lakini wanasaidia tuweze kuweza kufanya mambo yetu kirahisi. Sawa? Mambo yote ambayo watu walifikiri yakaja, wengine wakayatumia vibaya.
Yeah.
Umeona? Lakini tukisema watu wengine wanafikiri watasababisha wengine wasifikiri vizuri. Kwa sababu pia kuna level za kufikiri juu ya kufikiri. Ndio maana nasema sio kila mtu anaweza akafikiri juu ya kufikiri. Kuna watu ambao wanaenda zaidi, few labda talented. Ndio maana kuna wanasayansi ambao tuna recognize kama ni wakubwa au vipi.
Lakini ikiwa mwanadamu atakuwa anafanya mambo yake kirahisi, anaweza vipi kuishughulisha akili yake kwa sababu binadamu wanasema anafikiri zaidi pale ambapo kunakuwa na mazingira ya changamoto, anaishughulisha zaidi akili yake kutafuta majawabu.
Yeah.
Sasa ikiwa mambo ni mepesi, atashughulisha vipi akili yake kufikiri?
Ndio hivyo tunaelekea katika dunia ambayo inakuwa asema rahisi kuishi. Umeona eh?
Hauoni inakuwa kama kuna athari ambazo zitajitokeza kutokana na hilo?
Athari zipo.
Uraibu, tuseme uraibu.
Uraibu inakuwa ngumu hiyo term kuelewa, lakini athari zipo na athari zimekuwa zikionekana katika hatua nyingi sana za maendeleo ya kufikiri. Ninachotaka kuonyesha hapa ni kwamba tusijikite kuona kuwa maendeleo ya sayansi yatasababisha wengine wasifikiri. Hapana, wasifikiri, hapana. Isipokuwa yanaweza pia yakatoa changamoto ya watu kufikiri zaidi.
Mfano labda tuzungumzie kwa sasa, amegusia hapo mifano akili mnemba, ChatGPT hizi. Tumeshuhudia wanafunzi wa vyuo mathalan, labda na kazi nyingine, mwalimu anatoa zoezi la kufanyiwa, baadaye mtu anaweka tu lile swali,
Majibu yanakuja pa.
majibu yanatoka na mifano, kila kitu ana submit.
Anaenda kukusanya.
Kwa anakuwa hajafanyia kazi, labda tutumie mfano kama huo.
Yes, sir.
Sasa hofu inakuja kwamba inawezekana mwanafunzi sawa akapeleka na bado kuna mbinu ambazo zimetumika labda hizi za kutafuta kuandika research, nazo watu wanatumia hivyo, wanatumia teknolojia kuondosha pia uwezekano wa mwalimu kugundua kwamba ametumia hivyo.
Kugundua.
Sasa hauoni athari hasa kwa upande huu zinakuwa zaidi?
Ni kweli kwa sababu binadamu is very complex na binadamu akiamua kutumia akili yake kufanya mabaya anafanya. Tuna mifano mingi. Si nyuma tulikuwa watu wana solve mathematics kwa kutumia calculator, ikawa inakatazwa wakati tunasoma, ukikuta na calculator, lakini baadaye calculator ikawa inaruhusiwa sana sana watu wanaosoma advanced level wanaosoma
Yeah. Hata unaingia nayo hata kwenye mtihani.
Kwa maswali yakabadilika.
hata kwenye mtihani inaruhusiwa. Sawa, umeona? Na kuwepo na hizi program ni kurahisishia watu, lakini kwa sababu nagundulika kuwa watu wana misuse, mimi ni mwalimu, kuna watu wanakuja na program za kuweza kugundua kuwa huyu mtu hajatumia Akili yake ameingiza hii assignment au ameingiza tu heading, ChatGPT ikamsaidia kuja na hii solution. Sasa umeona ni kwamba kuna kitu tunaita thesis and thesis na becoming, kuwa kuna kitu kinakuja, tunagundua madhara yake, tunatafuta namna ya kuweza kusolve. ChatGPT inaweza, kwa mfano nizungumzia hiyo, inaweza, kuna mazingira inaweza ikasaidia, umeona, kwa sababu hata huko nyuma watu walikuwa wakitumia Google, lakini mwalimu anakuja anaangalia, hii ni Google, umeona eh? Sasa hapo tunachotakiwa tunapata changamoto ya kuweza kufahamu kuwa field sasa kama psychology, field kama falsafa zinaingia, ni kwamba tunamtambua mtu na uwezo wake na kitu alichokiproduce haviendani, umeona, haviendani. Lakini athari zipo, na lakini hizi athari zinapotokea zinatoa challenge ya kuweza kugundua nini cha kufanya ili kuweza kwenda sawa katika kuwa train kwa mfano wanafunzi. Kwa mfano kuna program sasa hivi tunazitumia za kugundua mwanafunzi kama ameplagiarize katika nani, katika Kazi yake.
kazi yake.
Unaingiza, unagundua, inakupa reference imetoka kuna kule. Na hata ndio hivyo itavyokuwa kwenye ChatGPT. Kuna
Unasema wakati huo nao wanabuni jinsi ya kufanya wewe usigundue kama mimi.
Ndio, na ndio tunavyokwenda, ndio maendeleo ya science. Tunakwenda, inakuja hii, ndio nakwambia thesis and thesis becoming, tunaenda, anakuja hivi, tunakwenda, na ndio hivyo maendeleo yamekuwa hivyo.
Katika haya mambo tunayazungumza ya teknolojia, ziko teknolojia nyingi ambazo zinabuniwa. Sasa hebu tuzungumze kuhusu swala la kufikiri kwa upande wa Afrika. Bara ambalo tumesikia wataalamu wengi wakizungumza kuhusu ukombozi wa kifikra bado unahitajika. Na hii ni kutokana na matatizo tulionayo, lakini pia kutokana na mambo mengi kutegemea wenzetu. Sasa hizi teknolojia nyingi zinazobuniwa ambazo tunatumia, kwa mfano simu za mkononi za simu janja, teknolojia nyingine mbalimbali ni teknolojia za nje na ambazo zinaturahisishia mambo yetu. Kwa hiyo tunategemea wale watuletee teknolojia tuzitumie kurahisisha mambo yetu. Kwako wewe unadhani inaathiri kwa kiasi gani uwezo wa Waafrika wa kufikiri na nini kifanyike tuendelee kuzikumbatia, kuzikaribisha hizi teknolojia zinazobuniwa na watu wengine nje ya Afrika?
Ni labda sasa nitakuja na mtazamo wangu na hii ndio falsafa zangu labda na pengine na wengine. Huwa swala la kusema hiki ni cha Afrika katika swala la kufikiri, mimi wanapingana nacho, na ninaamini katika dunia moja yenye watu wenye vipaji tofauti, lakini ni watu ambao wengine wamepata privilege kwa sababu ya mazingira yao na historia yao. Waafrika, historia inatuonyesha kuwa tumekuwa consumers wa vitu vingi. Na mazingira yetu pengine yametusababisha tumeshindwa hata kuweza kuwa na mifumo mizuri ya kufikiri. Hiyo nafikiri inafahamika. Tukizungumzia mambo ya ukoloni, tukizungumzia mazingira, uchumi na nini. Kwa hiyo kutokutumia vitu labda kwa sababu vimetoka West, vimetoka huko magharibi, kwa sababu tu ni cha kule. Hapana, kufikiri kila mtu anaweza kufikiri, na kufikiri zaidi kila mtu anaweza kufikiri zaidi, na kufikiri kunahitaji mazoezi. Sawa. Ndio, naamini kuwa kuna mazingira fulani yanatusababisha tusiweze kufikiri sawa sawa, lakini hata hivi vitu tunavyovipokea vinaweza vikasababisha tusiweze kufanya mazoezi sana ya kufikiri. Hiyo sikatai, lakini dunia hii na maendeleo yote ni kwa ajili ya wote. Awe amegundua Mrasia, au amegundua Marekani, au amegundua Mjerumani, lakini kwa ajili ya dunia yetu sote. Kwa hiyo mimi imani yangu na mchakato wangu ni kwamba
Ni kwa ajili ya dunia, lakini wanatumia hizo teknolojia zao kuwakandamiza ama tuseme kuendelea kuwanyonya wale ambao hawana uwezo huo. Kwa mfano, tunazungumza kwenye sekta ya madini. Katika maeneo mengi ya Afrika hawawezi kuwekeza ama kuchimba madini yao wenyewe kwa sababu hizo teknolojia bado hazijakuwepo. Kwa hiyo watu waliogundua hizo teknolojia wanakuja Tumia kuchimba madini ya Afrika na kwa kiasi kikubwa wanaondoka nayo wao. Huoni kwamba hilo ni tatizo?
Ni tatizo kwa sababu narudi pale pale, ni ethics ya matumizi ya teknolojia na business ethics.
Kwa sababu kila anayegundua anatumia kwa manufaa yake.
Ndio, ni business ethics tunatumia hapo kwa sababu kila mtu anataka for profit maximization, anaweza akafanya all sort of irresponsible activities, umeona, kwa sababu na hiyo ipo. Kwa hiyo tunarudi pale pale kuwa tuna misuse hizo teknolojia kwa ajili ya kuwanyonya watu wengine, umeona, ili watu wengine waweze kunufaika na nini. Kwa hiyo shida ipo. Sasa victim wanakuwa wale ambao kama Afrika ambao tayari hatuna namna ya kuweza kujitetea kwa sababu uchumi na nini ni mdogo, hatuna teknolojia zetu. Umeona? Huwezi kusema sasa tunakuja na teknolojia zetu. Tukitaka kutengeneza kitu hapa tunafanya, tuna assemble tu, tutachukua kule, tutachukua kule na kule, na bado watatuuzia kwa bei ambayo wanataka wao.
Mnadhani kwa nini?
Ni kwa sababu siku zote aliye nacho anaongezewa, na asiye nacho hata kile kidogo alicho nacho anapokwa. Umeona?
Ndio falsafa ya maisha hii.
Imekaa hivyo, imekaa hivyo. Umeona? Imekaa hivyo. Na ingawa
Sasa kwa mantikio huoni kwamba kile ulichokisema kwamba wanaobuni teknolojia ni kwa ajili ya dunia nzima kinakosa sasa miguu ya kusimamia?
Ni kweli, ni kweli, lakini sasa
Sababu kila anayetengeneza cha kwake anakitumia kwa ajili ya manufaa yake na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakitumiaje kuchukua kile ambacho mwenzake anacho.
ni kweli, hiyo ni survival for fittest, kuwa tunashindana duniani hapa. Umeona? Tunashindana duniani. Mimi nikipata hii ni ndio maana hata tuna intellectual property right. Hata wewe ukigundua kitu hii ni cha kwangu, lazima nipate faida kutokana na hiki. Umeona? Imekaa hivyo. Sawa.
Sasa unadhani nini ambacho kinaweza kufanyika tusipoteze ama huo wasiwasi wa uwezo wa watu kufikiri kupungua ukasimama, bado tukawa na watu ambao wana uwezo wa kufikiri licha ya uwepo wa hizi teknolojia ambazo zimeonekana kurahisisha zaidi vitu?
Okay. Sawa. Nitakazia pale pale ambacho ndo nafikiri ni tatizo la dunia nzima. Tuwekeze zaidi katika maadili ya matumizi ya teknolojia. Teknolojia ziwepo, lakini tuzitumie responsibly. Na tufanye mazoezi sana ya kufikiri, kama thinking ndo neno letu tunalotumia siku ya leo. Tufanye mazoezi sana ya kufikiri, na katika kufikiri kwa kina tunahitaji pia tunasema we have to challenge assumptions. Yani
Unadhani katika malezi yetu nini ambacho labda kinaweza kufanya tusiwe na nidhamu hiyo?
Ni kwamba ni vitu ambavyo tunavishikilia na kuviona kuwa ni muhimu kutokea kizazi hadi kizazi. Unaposema malezi yetu nafikiri unazungumzia sisi wa Afrika, si ndio?
Naam.
Kwa mfano tunaruhusu sana kwa mfano imani zetu na tamaduni zetu zichukue nafasi ya kufikiri. Umeona? Na hatuna ile ujasiri wa kuweza tunasema kuchallenge, yani hizo kutoa katika hizo tamaduni zetu.
Kutoa changamoto.
Umeona? Kwa hiyo tunazipokea kama zilivyo, hata kama they are not rational. Umeona? Imani. Na sasa hivi tunaziona kama mtu anaweza akaenda akatoa hela yake kidogo akaipeleka mahali fulani, watoto wake wakafa njaa, ni kwa sababu ya imani. Yaani hapo rationality iko wapi? Kwa hiyo swala nifanye mazoezi ya kufikiri, kafikiri katika aspect zote, kuwa tunataka vitu ambavyo ingawa tumevipokea jinsi vilivyo, lakini kama havieleweki na vina madhara makubwa, tuwe na huo ujasiri wa kuviacha. Sasa hiyo ndio maana tunataka tuwekeze sana, na dunia nzima inawekeza sana katika critical thinking. Kati ya vitu ambavyo katika ile list ya vitu ambavyo ni muhimu sana sasa hivi, yani critical thinking pamoja na zungumzia mambo ya communication skills, lakini artificial intelligence ipo, umeona, katika hivyo list. Nafikiri vipo vingi kama 10 hivi, lakini kati ya hivyo vitatu nilivyovitaja vipo. Ni kwamba tuwe na mazoezi ya kufikiri sana, kwa sababu tunapoelekea tutashindwa kabisa kudhibiti Haya matumizi ya
Mazoezi ya kufikiri yanafanywaje?
Okay, sawa. Umeona, mazoezi ya kufikiri ni kwamba wanasema kuhakikisha kuna shikilia zile nguzo za kufikiri. Umeona?
Ambazo ni zipi?
Tunaziita intellectual virtues, lakini sasa nitajaribu kuweka kwa Kiswahili.
Na sisi tutakusaidia.
Umeona, na shida nyingine. Labda nizungumza intellectual courage, ndio ujasiri wa ku challenge beliefs, ku challenge zile deeply held beliefs, yani ile imani ambazo tumeziweka ndani kabisa, tumeshikilia.
Fikiri. Tumezishikilia.
Umeona? Lakini kuna nyingine labda tuite intellectual perseverance, umeona? Kuweza kufikiria na kuja na majawabu katika mazingira ambayo ni magumu kama ya kwetu Afrika, kama ya kwetu Afrika.
Na kuendelea
Umeona? Lakini kuna nyingine labda intellectual empathy, kuweza kujiweka katika nafasi ya mtu mwingine
Ndio.
wakati unapotaka jambo lako.
Kuna kujiuliza ingekuwa mimi ni yeye ningefanyaje?
Ingekuwaje? Umeona? Sawa, naweza nikasema hizo tatu, lakini naweza nikazungumza kuna intellectual integrity. Umeona? Intellectual integrity ni kwamba ndo hapo sasa ukweli kuhusu uwezo wako. Umeona? Uwezo wako. Tuna feki sana vitu vingi. Umeona? Na tunaiba pengine intellectual property za watu na nini, vitu kama hivyo. Yaani kwa mfano mimi ni mjanja mjanja tu, nachukua hii hapa na kusikia, natoka faster naenda kudevelop. Umeona? Na hatuwezi ku admit kwa hii.
Kwamba bwana, hii sio mawazo yangu bwana, hii ni mawazo ya bwana Jackson Koi.
Yes, yeah. Kwa hiyo kuna intellectual fair mindedness, umeona? Kuna vitu vingi ni nguzo, lakini za msingi ni hizo, hasa sisi wa Afrika, intellectual courage, ujasiri wa kuweza kupinga zile imani ambazo tumezipokea na kuzifanya,
Na kubadilisha yale mambo ambayo tumeendelea kuwa nayo tunayaona kila siku.
Yani kuna mtu fulani huwezi kumwambia kuwa albino ni mtu wa kawaida. Umeona?
Akakuelewa.
Aliambiwa tu huyu si mtu wa kawaida. Umeona?
Au kama mwanamke anaweza kufanya chochote ambacho mwanaume anaweza kufanya.
Yes. Na ndio hicho, na kuzingatia siku ya leo connection yake na siku ya leo.
Ni ndio. Kwa ajili pia ya mabinti na wanawake.
Hatuwezi kuamini. Lakini hebu angalia zamani kama tunaona wanawake wanafanya vitu vingi sana. Zamani tulikuwa tunaamini watu wataendesha magari.
Ndio.
Au ndege.
Ndege imekuwa marubani.
Pita hapo unamkuta mpaka leo watu wanashangaa, unakuta mwanamke anaendesha mwendo kasi.
Au bodaboda.
Umeona? Au boda boda. Yaani ni kwamba
Au basi, au mabara inabidi andike kabisa kitabu.
Sasa swala ni kwamba mazoezi ya kufikiri ni hivyo ambayo inahitaji kweli udhati. Ya mazoezi haya inahitaji udhati kweli na kujitoa.
Kwa ujumla sasa, kwa kumalizia, nini binadamu afanye katika nyakati za ukuaji mkubwa wa teknolojia ili asipunguze kiwango chake cha uwezo wa kufikiri?
Sawa, kwa sababu kuna ya kwa kifupi, sayansi na teknolojia ni kitu kizuri sana.
Kwa ufupi. Ndio.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia ni kitu kizuri sana. Sasa binadamu anachotakiwa awe na kama speed governor, awe mwadilifu sana katika matumizi ya sayansi na teknolojia. Awe mwadilifu sana na mkweli katika matumizi ya sayansi na teknolojia.
Ndio.
Umeona? Mimi huwa nazungumza, napendaga kusema mtu akiwa na akili pasipo maadili ni sawa na box tupu. Umeona? Akili inashikiliwa na maadili. Umeona? Kwa hiyo ukiwa mwadilifu, hata ukigundua vitu na vikavitumia vinavyopaswa kwa ajili ya watu wote, ni sawa kama umeshikiliwa na msingi wako ni uadilifu.
Maadili.
Lakini vinginevyo haisaidii. Utatengeneza bomu kwa kutumia akili nyingi sana, afu unaenda unalipiga huko.
Itakwenda kuharibu watu. Sawa sawa, tunakushukuru sana Jackson, asante sana kwa kuzungumza nasi kwenye hii siku ya kufikiri duniani.
Asante sana.
Lakini kikubwa zaidi pia ama mwanzo, chanzo cha kuanzishwa kwake ni kwa ajili ya kuwapa nguvu kwa ajili ya kina dada
Mwanzo kabla ya mabadiliko kufanyika.
scouts Kwa hiyo lakini inakwenda sasa Inatufanya tupanue uwanda zaidi na kutazama mambo mengine ambayo yanahusiana na kufikiri. Shukrani sana Jackson.
Asante sana.
Naam, ni Jackson Koi, huyo ni mwalimu mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akifundisha masuala ya falsafa na maadili.